Kwa taarifa hiyo. Tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba Waziri wa Afya Susan Nakhumicha sasa anasema kuwa huenda Wakenya walipoteza takriban shilingi bilioni 20 kupitia ulaghai katika hazina ya NHIF. Hii ni baada ya uchunguzi kubaini kuwa shilingi milioni 171 zilipotea katika hospitali 67 pekee. Vera Albata na mengi zaidi.
Wizara ya Afya sasa inasema kuwa imeweka wazi ripoti ya uchunguzi wa tetesi za kwamba baadhi ya hospitali zinajihusisha na ulaghai, kuvuna ambako hawakupanda kupitia hazina ya NHIF. Katika uchunguzi huo ambao umefanyika katika kipindi cha mwaka mmoja kuanzia Januari mwaka jana, imebainika kwamba hospitali 27 kati ya 67 zilizochunguzwa zinajihusisha na ulaghai ambao huenda umesababisha Wakenya kupoteza shilingi bilioni 20. Hospitali hizo kwa mujibu wa ripoti hiyo ziko katika maeneo ya Nairobi, Meru, Nyahururu, Murang'a, Kerugoya, Makueni, Tharaka Nithi, Subukia, Nanyuki, Bungoma, Chuka na Machakos. Pamoja na hayo, vituo vingi vya afya husemekana kuwavutia wanafunzi ambao si wagonjwa, wakiwavutia kwa vyakula ili kupata data zao kama vile alama za vidole na baadaye kuzitumia kuwasilisha madai ya uongo kwamba walikuwa wagonjwa na hivyo basi kupelekea hasara kwa hazina ya NHIF.
Wale ambao wanafanya fictitious claims. Mnajua kama hii hospitali ya St. Mary's, kama sio wale walaghai ambao wanafyonza pesa kutoka NHIF, inastahili kuwa imeshalipwa. But we have a few elements wale wanaiba serikali. A few elements. Mtu mmoja anakatwa mguu mara tatu kwa goti. Inawezekana kweli? Si ni miti tu ndio ukikata branch ingine inachipuka. Sasa nimesikia kuna binadamu kwa mahospitali huku private wakikatwa mkono inarudi inamea, anarudi tena anakatwa tena anakatwa mara ya tatu. Hao ni wafisadi. But I want to send a warning that anybody who is engaged in fraud, your days are numbered.
Katika siku za hivi majuzi, Rais William Ruto ameelezea kufedheheshwa kwake na visa hivi vya ufisadi katika sekta ya afya, huku akipigua upato mabadiliko ya sheria yanayobuni hazina mpya ya afya kwa jamii.
Program yote kuna watu wakora wachache wameenda kotini, wakakutana na wengine wakora huko kotini, ati wasimamishe waendelee kuiba pesa ya mambo ya afya. Hiyo mnataka tungojee hiyo maneno? Tuendelee na hii program ya Universal Health Coverage? Tupunguze ile nini, tuendelee nayo?
Wizara ya Afya imesema kuwa inanuia kuwajibika katika kulinda maadili ya sekta ya afya. Serikali inanuia kufanya kazi pamoja na washikadau mbalimbali na kuwa wahusika wa ulaghai katika hospitali watakamatwa na hatua kuchukuliwa.
Tumeleta sheria ya kuhakikisha ya kwamba tunapunguza hiyo pesa. Na katika pia sheria mpya ya afya tumeleta ile tunaita Critical Illness, Chronic and Emergency Fund. So katika hii sheria mpya serikali inataka kushughulikia hao watu free of charge.
Vera Alberta, TV47, Nairobi.